Ya moyo wake. Ukiangalia kuna baadhi wanasema rais amegonga ndipo, na kuna wengine wanasema hawajaridhika na jinsi ambavyo Rigathi Gachagua masaibu aliyomwandama, na wakauliza je, rais atakuwa ni wa kuaminika kuanzia sasa na kuendelea ama atakuwa si wa kuaminika? Nafikiri ni swala ambalo wachanganuzi wangu studioni watakuwa wanalizungumzia. Daktari Maxwell, kutoka kwa Riggy G hadi kwa Abra K, unaichukuliaje safari hii?
Kwanza baada ya vuta nikuvute pale kotini, ambapo kulikuwa na court order, kulikuwa kizuizi. Sasa fursa hiyo tumeacha, tuko katika fursa mpya, naibu rais mpya. Kile cha kwanza ni kwamba kuna Wakenya ambao wako upande hii, wengine wako upande ile ingine, wale wamefurahi, wale wameumia, ambapo kuna wengine hawajafurahia sana. Na ukiangalia vizuri unapata furaha ama ile uchungu watu wako nayo inalingana ama inatokana na ile mahali mtu anatoka. Unajua siasa yetu ni siasa ya ukabila. Ile mtu anasema umetoa mtu wetu, mwingine umeingiza mtu mwingine, na tumeona pale katika watu wa Nyeri wanasema hivi, watu wa Tharaka wamefurahi. Ukienda pale Kisii kuna wale wanaofurahia jambo hili. Tukiendelea mbele tujui la kwamba saa ile rais anachagua naibu wake, cha kwanza ni uchaguzi ya ukabila. Cha pili ni mtu ile mtu anaweza kuwa loyal kwake, unaona. Kwa hivyo naona kama mtu kama Kindiki amechagulia, amekuwa ameweka kwa hiyo kiti sababu yeye anaonekana mtu ambaye anaweza fuata maagizo ya rais, sio ule
Sio kwa uwezo wake aliona, maanake kuna mwenyewe amesema anasifu utendakazi wake, umemsikia pale akisema anaamini utendakazi wake, na akanukuu akasema kwamba nimekuwa ni kama naongea peke yangu katika yale malengo tulionayo ya serikali. Kwa hiyo sasa hivi umefika hapa, ni tuchape kazi, tusonge tukisonga.
Yes, Kindiki ni mtu ako na uwezo, ni mtu msomi, hata tumeona kazi yake mzuri katika pale Ministry ya Interior. Si ati hana uwezo, lakini tunasema amewekwa kwa hiyo position ya deputy president kwa sababu kulingana na maneno ya kisiasa. Unaona, hilo kiti ilikuwa kiti la jimbo la Mount Kenya, kwa hivyo haingeweza kwenda mahali popote isipokuwa Mount Kenya. Na vile Rigathi Gachagua ameondolewa, rais pia aliona wacha nirudishe mkono pale.
Kama nimekusoma Daktari Maxwell, labda pengine nitamleta dadangu tuje kuzungumza. Ni kama Daktari Maxwell anazungumza bila kuzungumza, amezungumza bila kuzungumza, ni kama ambaye wadhifa umepewa mtu ambaye kimtazamo wake hatampa wakati mgumu rais aliye madarakani. Ni umepewa wadhifa mtu ambaye atatekeleza yale ambayo rais anataka bila vikwazo, bila sijui kama hilo nao unafikiana nalo na kama umemsoma, maanake ametumia falsafa nyingi daktari kupitisha huo ujumbe ya kwamba umepewa wadhifa wa mtu ambaye atatekeleza kwa urahisi bila kudadisi utekelezaji ule unaohitajika.
Niseme ya kwamba it's in public domain ya kwamba kwa sababu ambazo zilifanya aliyekuwa naibu rais na president wakose kusikizana kwa sababu labda Rigathi Gachagua alikuwa mtu wa kuuliza maswali. Haambiwi tu ruka alafu anaruka. Anauliza kwa nini naruka, nitaruka hadi wapi, nikiruka juu nifanye nini? Lakini kuna mambo ambayo hata tukijaribu kuleta professionalism, tuseme he's a professor, he has the papers. Kuna mambo ambayo lazima tukubali ya kwamba amechaguliwa because he will never question. And alipokuwa katika CS wa Interior, tuliona hata wakati wa maandamano, tuliona hakuwa na swali. Kama ni polisi waende kwa barabara, waende.
Lakini Njeri, kuna swali moja ukisema kwamba amewekwa kwa sababu hatauliza maswali.
Haulizi swali.
Kumbuka kwamba baada ya mambo kufanyika siri hadharani, walituambia kwamba wengi walimpigia kura yeye wakati ule ilikuwa mgombea mwenza wa Daktari William Samoei Ruto wakati ule. Labda pengine wale waliompigia kura waliamini kwamba ana uwezo, na sasa hivi rais ameona kwamba kama ni wakati wa kusikiza sauti za wengi, basi namrudisha.
Unajua ya kwamba kwa siasa kuna kitu inaitwa power control. Saa zingine wanasiasa hutaka aliye karibu na uongozi asikuwe mtu ambaye they have to go through him. They can just directly access the president. Maybe that is why they felt Kindiki was a better person. And we all know very well that Kindiki cannot pull numbers. Unaona? Na Wakati president alipopatiwa option ya kuchukua Rigathi na Kindiki, regardless of the fact that wabunge walisema tunamtaka Kindiki, yeye alipofanya hesabu yake aliona Kindiki hatampatia zile namba alitaka, akaona Kindiki hatampatia ile labda pesa alikuwa anahitaji ya kufanya campaign. Kwa hivyo kama ule wakati Rigathi Gachagua alikuwa the better option. Unajua, unapochukua mtu unafaa unamchukua na strengths zake na weakness zake. Alipochukua Rigathi Gachagua, aliona strength za Gachagua huo wakati zingemnufaa, lakini walipokuwa wameingia kwenye presidency akarealize the weaknesses that Gachagua had as an individual maybe zinafanya wasifanye kazi vizuri. Kwa hivyo kwa saa hizi hahitaji strength za mtu na numbers, money, hahitaji all those kind of things. He only needs their weaknesses where mtu atakuwa anafanya chenye president anataka, hakuna kusumbuana. This person has no political hawana ile ati huyu mtu nina hofu kesho ataenda asimame kule kwetu, kule kwao, ama atakuwa mtu akutaka kunitoa kwenye power. Somebody who is just going to be there for yes sir, no sir kind of leadership. Na in as much as tunataka kusema ati ya kwamba Kindiki is very professional and all that, if we are very honest to ourselves, this whole thing was not about merit, it was not about who is the most qualified. Ilikuwa tu mambo ya kisiasa ambayo imefanyika.
Semi kitu ndivyo anavyozungumza bila kupepesa macho Njeri Kaiga akisema hili si swala ambalo limeweza kuangalia utendakazi wa mtu, ni swala la kisiasa na limeweza kusuluhishwa kisiasa. Najua Steve Mbugu anataka kuweza kuchangia, lakini kwa dakika moja naja kwako. Natakwenda kidogo kwa Robert Masai atupe maoni, alafu baadaye tuje tuzungumze na ndugu zangu ambao wako studioni, maana wamefuatilia na watatusaidia kujua mawili matatu. Robert Masai, wakazi wa Kajiado wanasemaje baada ya kufuatilia kwa karibu kuapishwa kwake Profesa Kithure Kindiki kama naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya?
Naam, Rashid, bila shaka niko katika mji wa Kajiado ambapo tangu asubuhi shughuli zilipoanza katika jumba la KICC, wananchi hapa Kajiado wamekuwa pia wakifuatilia shughuli hiyo, na sasa nitajiunga na wao kusikia hisia zao ni zipi kuhusiana na swala hili nzima, kwa sababu ni mchakato ambao umepita katika mabunge yote mawili kwenye mahakama, na sasa leo hatima ya Profesa Kindiki imeweza kufikia tamati ambapo sasa ameapishwa kuwa naibu wa rais. Sasa wananchi hapa Kajiado nitaunga nao moja kwa moja. Karibia tu hapa alafu tueleze labda maoni yako na matarajio yako baada ya kuapishwa kwa Profesa Kindiki ni yepi?
Kwa majina ni Cheupe, watu wanajua kwa hiyo jina nickname hiyo. Mimi napongeza Profesa Kindiki kwa sababu yeye ni mtu ya amani, ni mtu muhimu sana katika Kenya. Tangu yeye ameshika uongozi hatujapata ulalamishi kwa ministry yake, anasimamia vizuri, na yeye ni mtu mtulivu, ni mtu ambaye nafaa kwa hii kiti. Sisi tunaunga yeye mkono, tunapongeza awe yeye atasimamia Kenya kwa jumla, asikuwe na ukabila yoyote, sababu hatujawahi
Naam.
kusikia yeye ni mtu wa ukabila. Yeye ni mtu mzuri na tunaunga mkono ili aongoze nchi pamoja na President Samuel Ruto. Kwa hivyo mimi ni furaha kubwa kwangu kwa kumsupport kuapishwa kwake. Yeye atasimamia nchi pamoja na president na atafanya kazi mzuri, na hakika yeye ni mtulivu na ni mtu ya heshima na anapenda nchi yake na watu ya Kenya.
Naam. Haya, asante.
Kwa hivyo mimi naunga mkono kwa hayo kuapishwa, kwa sababu yeye ni mtu ya maana.
Haya, sawa, asante. Tupate pia maoni ya Mkenya mwingine hapa kutoka kaunti ya Kajiado. Tueleze labda maoni yako kuhusiana na swala hili nzima, ameapishwa sasa kuweza kuhudumu kama naibu wa rais.
Okay, kwa majina naitwa Paul Mayani Lemomo. Mimi ni mkazi wa Kajiado. Nimefurahia sana, nimefurahishwa na hili jambo ambaye Wakenya wameonelea na wabunge wakatuchagulia mtu mwingine, kwa sababu si ati kwamba Gachagua alikuwa mbaya sana. Shida ya Gachagua ni ukabila tu, kutetea mlima. Na mimi ningemuomba President Ruto, huyo Gachagua wetu saa hii mahali amefikishwa, maana najua kuna stress, wachaneni na yeye, hata msimfungulie kesi yoyote, wachaneni na yeye akae huko tu, maana ameenda nyumbani. Alafu huyu Kindiki Tunasema ni vizuri sana kwa sababu Kindiki amekuwa na rekodi mzuri na tunajua ni roho ya President Ruto kwa sababu hata 2007 alimsaidia kesi huko Hague. Kwa hivyo tunasema ya kwamba sisi kama Wakenya tumefurahishwa na hili jambo kwa kuapishwa kwake Kindiki.
Haya, asante sana. Karibia tu hapa ndugu, alafu tukimalizia malizia tueleze labda maoni yako ni yapi kuhusiana na kuapishwa kwa Profesa Kindiki.
Yes, kwa jina ni Joseph Masayo Ngonene. Kulingana na maoni yangu ningependa tu kumpongeza Profesa Kithure Kindiki kwa kuapishwa siku ya leo kuwa naibu wa rais katika taifa letu. Kwa hivyo sina mengi ila tu ni kuwapongeza tu kwa sababu katika ile sekta alikuwa anafanya interior alifanya vizuri na ni mtu ambaye tuko na imani na yeye. Kwa hivyo kuhusiana na Gachagua sitanena jambo ila tu ni kumpongeza tu Kithure Kindiki.
Naam. Sauti tu ya kike kidogo tu kwa sekunde chache, maoni yako alafu ndio sasa tumalizie hapo.
Kwa majina naitwa John Chepto, mimi ni mkazi wa hapa Kajiado. Kwa maoni yangu ni kwamba nimefurahia sana venye Mheshimiwa Kindiki amechaguliwa na tumefurahia sana kama wananchi wa Kajiado. Kitu ningependa kusema ni kwamba Mheshimiwa, usikuwe na ukabila na hudumia pia hudumia wa Kenya vile inafaa. Na pia naomba ushikane mkono na rais wetu William Ruto, mfanye kazi pamoja, msikosane na muunganishe Kenya pamoja, tuwe na amani na mfanye kazi kwa amani.
Haya, asante sana. Hawa ni wananchi kutoka hapa Kajiado, wametoa maoni yao kuhusiana na kuapishwa kwa Profesa Abraham Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais. Lakini kwa sasa tuelekee kaunti ya Nakuru ambapo tuweze kusikiza wananchi wa Nakuru wanasemaje kuhusiana na swala hili nzima.